Unazoziona hapo ni maroba ya taka ambayo yamewekwa chini ya mlango wa ofisi wa sheha wa hapa sokoni. Kwa majina anafahamika Kombo Ali Ameri. Hizi ni chache tu, nyingine tayari zimeshaanza kuondoshwa na wapita njia na watu wa kusagua sagua baadhi ya vitu kwenye hizi takataka. Ayo TV pamoja na millardayo.com imefika kwa sheha huyu na kutaka kufahamu chanzo cha tukio hili ni nini. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea hapa visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Tukio limetokezea siku ya Ijumaa saa 12 kasorobo za alfajiri. Kuna wananchi wameenda msikitini, wamesema wamepita katika eneo la ofisi ya sheha na hawakukuta taka, lakini waliporudi wakakuta taka, lakini taka hizo inavyosemekana zimeshushwa kwa keri, kwa sababu ni mzigo sio wa kitoto polo, karibuni 6 mpaka 7. Kwa hiyo siku ya Ijumaa 12 kasorobo asubuhi ndio siku ambalo limetokezea tukio hilo. Ilikuwa inaelekea saa 1 za asubuhi. Kwa hiyo kuna wananchi wakaja wakagonga nyumbani kwangu na kunieleza hilo tukio. Bahati nzuri mimi sikuchukua hatua. Hatua niliochukua nilimripotia mkuu wangu wa wilaya, na mkuu wangu wa wilaya aliniambia ziache kwanza hapo hapo. Wakaja watu habari wa wilaya wakafanya kazi zao. Baadaye mimi niliitwa wilayani, nikaenda wilayani, na tangu hiyo jana mpaka leo taka bado zingalipo.
Okay, kwa hiyo ina maana kwamba taka hizi wewe umeamua kuziacha mpaka pale aliyezimwaga aje kuzichukua au vipi?
Kiutaratibu sisi shehia yetu tunalo gari ambalo linachukua taka, na taka sisi tunachukua kila Jumatatu na Alhamis. Na Alhamis tulipita katika shehia zikachukuliwa taka, inaonekana huyo alofanya hivi amejiandaa, na simjui ni lengo lake, lakini sio kwa kuwa ndo taka hazichukuliwi ndo akaja akafanya kitendo hichi, kwa sababu taka shehia inachukua taka mtu ambaye analipa halipi, sote tunachukua taka, kwa sababu kuna wananchi karibu ni 150 ambao hawalipi taka kwenye shehia, na hao vile vile tunachukua, ila tumekusudia katika hizi taratibu za kufuata sheria za papo kwa papo. Tumeshaorodhesha majina yao na tumeshazipeleka kwa wahusika manispaa ili waje wachukulie hatua. Lakini huyu yeye alijiandaa na alifanya hivi kwa makusudi, kwa sababu haiwezekani kwa Alhamisi taka zichukuliwe halafu Ijumaa aje alete taka. Na bahati nzuri katika upekuzi wetu kuna vijana ambao hawa wanaokota vikopo pembeni walikuja kachakura, tukaikuta risiti ya umeme ambayo ni hii. Jina la mwenye risiti anasomeka Fatuma Juma Hatibu. Inaonekana nyumba hii ndio ilofanya tukio hili, kwa sababu hizi risiti hii tumekuta ndani ya taka za huyo Fatuma Juma Hatibu.
Labda kwa haraka haraka wewe ulifikiria lengo lake ilikuwa ni nini? Ni kwa sababu labda hakubebewa taka au ilikuwa ni nini?
Fatuma Juma Hatibu siwezi kusema yeye ndo aloleta, na ninachoshukuru taka hazikuwekwa kwa sheha, zimewekwa mbele ya ofisi ya sheha, kwa sababu kama ingeweka kwangu ingeniwekea kwenye mlango wangu mkubwa, ningesema kaniwekea kwangu, lakini zimekutikanwa ndani kwenye mbele ya ofisi ya sheha.
Maanake ndio unakutana.
Huwezi kuingia kwa sababu jana wananchi wamekosa huduma na leo wananchi wanakosa huduma kwa sababu yake yeye, kwa sababu siwezi kuzichukua taka, sijui nizipeleke wapi. Ina maana tusubiri Jumatatu gari la taka ambalo linachukua kwenye shehia yetu ndio zipate kupakiwa hizo taka.
Labda sheha, ni tukio la ngapi kama hili kuwahi kutokea au ni la kwanza au kuna tukio nyingine huko nyuma ambalo limewahi kutokea ambalo kwenye ofisi yako tofauti na hili la taka?
Hili ni tukio la kwanza, kwa sababu sina ubaya na mwananchi yote mimi, na wananchi wanashangaa kuja kuona mzigo huo umeletwa mbele ya ofisi ya sheha. Hili ni tukio la kwanza.
Na mara ya kwanza baada ya kuona hizi taka hapa kuwepo, ulikuwa unajiuliza maswali gani hasa?
Sikushangaa kwa sababu huyu Fatuma Juma Hatibu tulikuwa tuna mvutano wa kisiasa, Sawa? Yeye ni mwanasiasa na mimi nilikuwa mwanasiasa. Mimi sina utofauti kakangu. Sawa? Mimi ukija nikikuonyesha vitambulisho vya kafu ninavyowapa huwezi kuamini. Na wananchi mimi naweza kusema 90% ya shehia yangu wananisapoti. Sawa? Kwa sababu sheha mimi tofauti na masheha wengine wanavyofikiria. Mimi mwananchi, huduma za jamii lazima nimpe kama mwananchi wangu. Sawa? Kwa hiyo mimi sina ubaguzi wa kisiasa.
Sawa, sasa msimamo wako ni upi na kipi ambacho ungependa kuambia wananchi na watu wengine juu ya kadhia hii ambayo imekukuta wewe sheha wa shehia Sokoni?
Msimamo wangu mimi ni kwanza niachie serikali, kwa sababu kama sheha na majukumu yangu na sehemu zangu ambazo za kuripoti. Bahati nzuri nimesharipoti kwa mkuu wa wilaya, nimesharipoti kituo cha polisi. Sasa naichukua, naiachia serikali ifanye na wao maamuzi yao. Lakini kwa wananchi, nataka wananchi wasiwe na jazba. Sheha ni mtumishi wa serikali, na sheha hawezi kuchukua majukumu ambayo yako nje ya utaratibu wa sheria. Kwa hiyo mimi kama sheha nimetulia na iachia serikali. Serikali ndio itajua nini cha kufanya.